Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba inaonyesha Tanasha sasa hivi ameweza kuingia kwenye 18 za Diamond Platnumz, ambapo tunaona Simba sasa hivi baada ya kutokea kule South Africa ni kwamba mawindo yake ni kama anaelekeza kule 254, ambapo tunaona kabisa kwamba sasa hivi kumekuwepo na utata mkubwa sana, au sio? Kwamba nani kati ya Tanasha na Zari, je, nani ni baby mama wa Simba, au sio? Lakini ukiangalia kwa siku mbili hizi tatu tunaona Zari uwanja kidogo ulikuwa umeinuka, kwa Tanasha ulikuwa umeinama, lakini sasa hivi tunaona kwa Tanasha ni kama umeinuka, kwa Zari ni kama uwanja umeinama, nikimaanisha kwamba mafuriko yanaelekea kule South Africa na sasa hivi jiandae. Kwa hiyo Diamond tunaona yeye mwenyewe sio mtu wa kutabirika. Tunaona baby mama sometimes, tunaona hata timu Zari kuna wakati wanasema kwamba Tanasha anajisahau sana. Alikuwa anasema kwamba Diamond atakuja kuniona vitu kama hivyo, lakini end of the day tunamuona Diamond yuko na Zari. Lakini kwa mahusiano labda kwa wazazi hakuna tatizo lolote Diamond pamoja na Zari kuwa pamoja, lakini sasa ni kwamba washaanza kujimilikisha bwana, au sio? Na hii timu bwana inamsaidia Zari kupambana na hao wengine. Kwa mfano Tanasha, timu Tanasha, timu Hamisa ambao wameonekana wako mstari wa mbele kupambana na Zari. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, kuna timu Wema, usibila kumsahau Wema Sepetu, na hii pia na timu yake, na huyu ndiye alianzisha timu. Timu ya kwanza ilikuwa strong kipindi hicho, ilikuwa ni timu ya Wema Sepetu. Sasa hivi tunaona ni kama timu Tanasha ni kama mambo yanazidi kwenda mazuri. Tunaona kwamba kwa upande wa pili Diamond ni kama amemiss sana mwanae Naseeb Junior, na tunaona anakuwa anajaribu kuongea mambo mawili machache kidogo hivyo hivyo, lakini pia tunaona mama yake anaumwa. Sasa sijajua, tunasema timu Zari anasema kwamba ule ni mtego ambao Tanasha ameonekana kumtegea Diamond, japo nitakuwekea katika update nyingine, ambapo ni kwamba Tanasha sasa hivi ni kama anajaribu kuingia katika 18 za Diamond. Anaingiaje kwenye 18 za Diamond? Ni kama Diamond ni kama anajaribu kurudi nyuma na kuweza kujaribu kumwomba Tanasha waweze kurudiana, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond na Tanasha kuna mawasiliano ya hapa na pale, lakini kingine ni kwamba mawasiliano ya Diamond na Tanasha ni mengi sana, kwa sababu issue tu mpaka kuja kuvuja kwamba aliombwa kuwa katika video ya Naanzaje, ni kitendo ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Tanasha hakutaka kabisa kutumika kama alivyotumika mara ya mwisho pale The Element, na inasemekana kwamba kosa kubwa ni kwamba ni kuhusiana na Tanasha kuwa na mahusiano na, kwa hiyo ni kwamba kuna uwezekano au kuna trap, kuna mtego ambao ametegewa Tanasha Donna Oketch ili aingie kingi. Kwanza kabisa mtego wa kwanza, naomba unisikilize kwa makini mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba mtego wa kwanza ni Diamond kuelekea kule South Africa, ambapo tunaona ni kama anajaribu kumpa wivu Tanasha ili ajione kabisa kwamba unaona mwenzako niko naye karibu na tunafanya vitu mbalimbali. Unaona kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo tunafanya vitu vya msingi kama familia, tunaenda huku na huko, tunafanya shopping. Ule ulikuwa ni mtego kwamba Tanasha naye pia aingiwe wivu na mwisho wa siku aweze kuingia kwenye mtego huo. Na huo mtego Diamond ameutega kikamilifu kabisa kuhakikisha Tanasha Donna Oketch analegeza kamba kidogo, na hata kama alikuwa anataka kufanya vitu fulani vingine airishe ili aweze kuconcentrate na Simba. Na tunaona lazima kuwepo na competition, lazima kuwepo na challenge na changamoto za hapa na pale baina ya Zari pamoja na Tanasha, ambapo tunaona team Tanasha wanamwambia Tanasha ajaribu kumwomba msamaha Zari, kwa sababu tunaona sasa hivi ni kama Zari ameshinda, lakini wasichokijua ni kwamba Diamond ni mtu ambaye huwa habadiliki.
Lakini ni sio mtu ambaye anatabirika, kwa sababu kitendo cha yeye kwenda kule South Africa, kwanza kabisa ameenda kibiashara. Kitu cha kwanza ameenda kibiashara. Kitu cha pili ni kusisimua Instagram. Unaona, kusisimua Instagram. Alafu kitu cha tatu ni kwamba albamu yake iende mjini. Lakini pia kitu cha nne ni kuonyesha kwamba wale baby mamas wengine kwa mfano Tanasha, Hamisa, wajue kabisa kwamba kama watajaribu labda kufanya vitu fulani, pengine kuna makubaliano naingia, labda kuna vitu vingine wanaombana, wanakataliana, wanakubaliana kwamba mkifanya vizuri, tukielewana vizuri, basi platform kama anayopata Zari sasa hivi nayo pia itakuwa anatembelea kwao pia. Kwa hiyo ni kama ule upepo ambao upo kwa Zari nao pia utahamia kwao. Kwa hiyo ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama ameingia 18. Sasa alichokifanya Tanasha akamposti Naseeb Junior. Alivomposti Naseeb Junior ikaashiria kabisa kwamba Tanasha tayari ashakubali kabisa kwamba chochote ambacho ataambiwa na Diamond basi ni yes. Kwa mfano kama kumuomba labda kufanya chochote kile from now on itakuwa ni yes, kwa sababu kama anakataa kufanya hiyo mishe basi wanatumwa watu. Kwa mfano Team Zari unaambiwa ni kwamba wanajaribu kusema kwamba Tanasha anadaiwa, ana madeni, ana hiki ana hiki, Tanasha amegombana na meneja wake, Tanasha na pengine ana makosa, pengine ana mashtaka ya kujibu, pengine tunaona hata meneja yake anasema kwamba Tanasha yupo katika hali nzuri ya kiafya. Kwa mfano tunaona anasema kwamba mentally hayuko vizuri. Kwa hiyo yote tu ni kufanya kwamba Tanasha ajaribu kuficha madhaifu. Ila sasa kwa nini nasema hayo yote ni kwamba Diamond anacheza na akili ya Tanasha ili ajione kwamba yeye ni mkosaji, afu mwisho wa siku akubaliane na hali halisi ambayo ipo. Sasa tunaona akili ya Diamond ni ndefu sana, kwa sababu tunaona ana watu wengi sana ambao wanaweza kumlaghai Tanasha na mwisho wa siku akafanya vile ambavyo wanataka. Kwa mfano tunakumbuka Tanasha aliwahi kubadilisha dini, na pia baada ya kubadilisha dini unaambiwa alifanikisha jambo hilo alikuwa ni Ricardo Momo. Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Simba ambaye ndiye alifanikisha jambo lote hilo kuweza kubadilisha dini Diamond na pia Tanasha kubadilisha dini kumfuata Diamond na kuwa Muislamu. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi bwana Tanasha ni kama amejaribu amenasa kwenye tope zito, na pengine labda yanayozungumzwa ikawa ni kweli, lakini mtego ambao Diamond ameweza kuutega ni mtego mkubwa sana, au sio? Na hii yote ni kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kwamba Tanasha anafanya anachokitaka, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond bado anataka kumtumia Tanasha kwa ajili ya harakati zake za kimuziki, lakini pia kuweza kufika mbali kimuziki, labda pengine kurudi tena mjini. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.